الرحمن الرحيم. بسم الله وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال الشيخ المؤلف الإمام الحافظ أبو زكريا محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين رضي الله عنكم. وروينا في كتب الترمذي والنسائي وابن ماجه بالأسانيد الصحيحة عن عبد الله بن سرجس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إذا سافر يقول: اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل، اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنقلب ومن الحور بعد الكون ومن دعوة المظلوم من سوء المنظر في الأهل والمال. قال الترمذي: حديث حسن صحيح. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار مفتاح باب اليسار، سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. Katika kitabu Al-Adhkar min Kalami Sayyid al-Abrar cha Imam an-Nawawi, tukikamilisha mlango tulioanza, babu ma yaquluhu idha rakiba dabbatahu, mlango unaozungumzia yapi mtu atayasema ama yapi msafiri atayasoma wakati akipanda kipando chake. Asema Imam an-Nawawi, warawainahu, na tumepokea hadithi hiyo iliyotangulia, fi kutubi Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah, tumepokea pia katika kitabu cha Imam Tirmidhi, cha Imam Nasai na Imam Ibn Majah, bil asanidi sahiha, kwa mapokezi yaliokuwa sahihi. An Abdullah bin Sarjas radhiyallahu anhu qal, Abdullah bin Sarjas asema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alikuwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, idha safara yaqul, wakati mtume akisafiri ilikuwa akisema, Allahumma anta sahibu fi safari, e Mola wewe ndiye sahib, rafiki katika safari, wal khalifatu fil ahli, na wewe ndiye khalifa, ndiye kuacha kwa watu wangu nyumbani. Allahumma inni a'udhu bika min wa'athai safari wa kaabati almunqalab, e Mola mimi najilinda kwako wewe na taabu za safari na marejewa yaliokuwa mabaya. Wa min alhauri ba'da alkaun, na najilinda kwako wewe kutoka katika imani kurudi katika ukafiri. Wa min da'wati almadhlum, na najilinda kwako wewe na maombi ya aliyedhulumiwa. Wa min su'i almandhari, na najilinda kwako wewe na mandhari yaliyokuwa mabaya, fil ahli, kwa jamaa zangu, wal mali, na katika mali. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Qala wa yurwa alhawru ba'da alkawri, yani wa a'udhu bika min alhawri ba'da alkawri aidan, yani yurwa alkaunu binnuni walkawru birra'i, yani Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i safari wa ka'abati almunqalab wa min alhawri ba'da alkawri, ama min alhawri ba'da alkauni, kwa kutia nuni mwisho ama kwa kutia re, zote mbili zasomwa. Qala Tirmidhi wa kilahuma lahu wajhun, zote zina njia katika maana na katika mapokezi. Qal yuqalu huwa ar-ruju'u min al-iman ila al-kufri, hiyo al-hawru ba'da al-kawr ama al-hawri ba'da al-kauni ni kurudi kutoka katika imani kurudi katika ukafiri, au min at-ta'a ila al-ma'siyah, kutoka katika taa kurudi katika maasiya. Inma yani ar-ruju'a min shay'in ila shay'in min ash-sharri, akusudia al-hawri ba'da al-kawr ni kutoka katika jambo kwenda katika jambo lilokuwa ni la shari. Hadha kalamu Tirmidhi. Wakadha qala ghayruhu min al-ulama, vile vile wengine katika wanavyoni wameeleza maanahu birra'i wan nuni jami'an, zote kwa re na kwa nuni Maana yake ni arrujuu min kulli alistiqama au ziyada ila naqsi, ni kutoka kurudi kutoka katika istiqama kulingana, ama katika nyongeza ziada ukarudi katika upungufu. Qalu, wasema ulama, wa riwayatu rai maakhudhatun min takwir al-imama, na mapokezi ya arra min alhauri ba'da alkauri, mapokezi ya re imetukuliwa kutoka na neno takwiru al-imama. Takwiru al-imama wa huwa nayo lafuha wa jam'uha, kukikunja ama kukifunga kilemba. Wa riwayatu nuni maakhudhatun min alkauni, na mapokezi ya nun imetukuliwa kutokana na neno alkaun. Wa min alhauri ba'da alkauni, imetokana na neno alkaun, masdar kana yakunu kaunan idha wujida wastaqarra, wakati jambo litakapopatikana na litakapokuwa limestaqiri. Wa min alhauri ba'da alkauni. Qultu, al-Imam an-Nawawi asema baada ya kueleza yote hayo katika maelezo ya ulama, asema wa riwayatu nuni akthar, mapokezi ya nun ni mengi zaidi. Min alhauri ba'da alkauni, wa hiya allati fi akthar usuli sahihi Muslim, nayo ndio iliyokuwa nyingi zaidi katika asili za sahihi Muslim, bali hiya almashhuratu fiha, ndio inajulikana sana katika sahihi Muslim. Walwa'tha'u bifathi alwawi wa iskani alaini wa bitha'i almuthallathi wa bilmaddi hiya ashidda. Alwa'tha, Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i safari, tabu shida za safari. Walkaabatu bifathi alkafi wa bilmaddi wa huwa taghayyuru an-nafsi min huznin wa nahwihi, kubadilika, kaaba, dhiki, kaabati almandhar wa nahwihi. Walmunqalabi almarja', almunqalab maana yake marejewa. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akipanda kipando chake akisafiri, ilikuwa akisoma dua kama hizo ambazo ndani yake pana isti'adha, kujilinda. Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fi ahli, Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i safari wa ka'abati al-munqalab wa min al-hawri ba'da al-kawri ama min al-hawri ba'da al-kawni wa min da'wati al-madhlum wa min su'i al-manzari fi al-ahli wal mal. Babu ma yaqulu idha rakiba safinatan, mlango unaoeleza yapi mtu atayasoma wakati atakapopanda jahazi, usafiri wa baharini. Huu tulioeleza ni usafiri wa nchi kavu. Qala Allahu ta'ala, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, waqala irkabu fiha bismillahi majraha wa mursaha. Husoma majraha wa mursaha na majreha wa mursaha bilimala. Na akasema pandeni katika hilo jahazi kwa jina la Mwenyezi Mungu, ndio itakayokuwa mapito yake na ndio itakayokuwa mapelekeo yake. Waqala Allahu ta'ala waja'ala lakum min alfulki wal an'ami ma tarkabun, na akajalia Mwenyezi Mungu kutokana na majahazi na wanyama ambavyo ni vipando, baadhi yake akajalia ni vipando vyenu muweze kusafaria. Warawaina fi kitabi Ibn Sunni, na tumepokea katika kitabu cha Ibn Sunni an al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma, kutoka kwa al-Imam al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema amanun li ummati min al-gharaqi idha rakibu, ni amani kwa ummati wangu. Mtume asema ni amani kwa ummati wangu wakati watakapopanda kutumia usafiri wa jahazi ama bahari, an yaqulu, wakati watakaposema bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wama qadarullaha haqqa qadrihi. Ukasoma dua hiyo bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim, kisha ukasoma wama qadarullaha haqqa qadrihi. Mtume asema hiyo ni amanu li ummati min algharq, ni amani kwa ummati wangu kugharikika ama kuzama ama kuangamia katika usafiri wao ule. Kwa hivyo tumia dua hiyo wakati utakapotumia usafiri wa baharini, bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wama qadarullaha haqqa qadrihi.
Hakadha huwa fi nusakhi idha rakibu lam yaqul as-safina. Katika nuskha tabii zilizochapishwa iko riwaya ni kwamba idha rakibu, hakutia as-safinata, pamoja na kuwa utapata katika mahala pengine pameandikwa idha rakibu safinata, lakini mapokezi haswa ni idha rakibu. Babu istihbabi duai fi safari, mlango unaoeleza kuhusu suala la kusoma dua katika safari. Rawaina fi kutubi Abi Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, tumepokea katika vitabu cha Imamu Abi Daud, cha Imamu Tirmidhi, cha Imamu Ibn Majah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam asema, thalathu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna, dua sampuli tatu, maombi sampuli tatu ni yenye kujibiwa, hakuna shaka ndani yake. Da'watul madhlum, maombi ya aliyedhulumiwa, wa da'watul musafiri, na maombi dua ya msafiri, wa da'watul walidi ala waladihi, na maombi ya mzazi kumwombea mwanawe mtoto wake. Qala Tirmidhi hadithun hasan wa laysa fi riwayati Abi Daud ala waladihi, katika mapokezi ya Imam Abi Daud hakuna ala waladihi, yaliyoko katika mapokezi ya Tirmidhi na Ibn Majah. Katika Sunan Abi Daud ni wa da'watul walidi bas. Kwa hivyo katika watu ambao dua zao haziregeshwi hujibiwa ni dua ya msafiri. Mtume akieleza wazi akisema thalathu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna, da'watul madhlumi, maombi ya aliyedhulumiwa. Aliyedhulumiwa akikuapiza basi hayaregeshwi maombi yake. Wa da'watul musafiri, dua ya msafiri. Wa da'watul walidi ala waladihi. Babu takbiri almusafiri idha su'ida thanaya wa shibhaha wa tasbihihi idha habata alawdiyata wa nahwaha. Mlango huu waeleza kupiga takbir msafiri wakati atakapopanda milima na mfano wa milima majabali, na kuleta tasbihi kwake msafiri wakati atakapokuwa yaporomoka katika majangwa na mfano wake miteremko. Rawaina fi sahih al-Bukhari an Jabir radhiyallahu anhu qala kunna idha su'idna kabbarna wa idha nazalna sabbahna. Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari aeleza, tulikuwa bimaana pamoja na Bwana Mtume Muhammad na sisi masahaba, wakati tukiwa katika safari, idha su'idna, tukipanda milima hivi majabali, kabbarna, huwa tukipiga takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa idha nazalna, na ikiwa tushuka mteremko, sabbahna, huwa tukisema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Warawaina fi sunani Abi Daud fi alhadith as-sahih alladhi qaddamnahu fi babi ma yaqulu idha rakiba dabbatahu, na tumepokea katika Sunan Abi Daud katika hadithi iliyokuwa sahihi ambayo tumeitanguliza katika mlango yapi mtu atayesema wakati akipanda kipando chake. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar radhi Mwenyezi Mungu ziafikie, qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alikuwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wajuyushuhu, na majeshi yake, idha alau thanaya kabbaru wa idha habatu sabbahu, wakati wakipanda majabali milima basi hupiga takbir, na wakati wakiteremka huleta tasbih. Warawaina fi sahihi al-Bukhari wa Muslim, na tumenukuu tumepokea katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie asema, qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alikuwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, idha qafala min al-hajj au al-umra, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akifunga msafara akirudi kutoka haji ama umra, qala arrawi, asema mpokezi, wala a'lamuhu illa qala al-ghazwa, wala sijui kwamba mpokezi illa alisema kwamba idha qafala min al-ghazwi, Kullama awfa ala thaniyatin au fadfadin kabbara thalathan, kila kipanda mlima mkubwa ama mlima mdogo, basi Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa akipiga takbiri mara tatu. Thumma qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha akiongeza na neno hilo na kadhalika akisema aibuna taibun abiduna sajidun lirabbina hamidun sadaqa Allahu wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Hii ni dua Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipanda milima sawa iwe mikubwa iwe midogo, basi ilikuwa akileta dua hiyo akipiga takbiri mara tatu, kisha akisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir aibuna taibuna amidun abidun sajidun lirabbina hamidun sadaqa Allahu wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Hadha lafdhu riwayat al-Bukhari. Haya ni matamko katika mapokezi ya Imam al-Bukhari. Wa riwayatu Muslim mithluhu, na mapokezi ya Imam Muslim ni mfano wa hayo, illa annahu laysa fiha wala a'lamuhu illa qala al-ghazwa wa fiha idha qafala min al-juyushi au as-saraya au al-hajj au al-umra. Tofauti ya mapokezi ni kwamba kule kumetajwa al-ghazwi na huko kumetajwa al-ghazwi na haji na safari zote ambazo kwamba Mtume alikuwa akizitoka wakati akipanda milima alikuwa akisema dua hiyo. Qultu qawluhu awfa kullama awfa kullama awfa ala thaniyatin, awfa ay irtafa'a, akipanda. Wa qawluhu fadfadin huwa bifathi alfa'i bifathi alfa'aini bainahuma dalun muhmalatun sakinatun fadfadin wa akhiruhu dalun ukhra wa huwa alghalidhu almurtafi'u min al-ardi, ardhi iliyokuwa ngumu iliyokuwa na mlima. Waqila alfalatu allati la shay'a fihi, na kumesema fadfad ni jangwa ambalo kwamba halina kitu. Waqila ghalidhu al-ardi dhati alhasa, pia pana qila kwamba fadfad ni ardhi iliyokuwa mzito ambayo ina changarawe. Waqila aljaladu min al-ardi fi irtifa'in, ardhi iliyokuwa ngumu tena iliyokuwa juu. Almuhimu ni kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yeye na majeshi yake, bimaana masahaba zake, walikuwa wakisafiri wakipanda milima wakisoma dua kama hizo. Warawaina fi sahihayhima an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari asema tulikuwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fakunna idha ashrafna ala wadin halalna wa kabbarna irtafa'at aswatuna, ilikuwa tukitokezea katika jangwa basi hupiga la ilaha illallah na tukisema Allahu akbar na sauti zetu huinuka zikawa za juu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, irba'u ala anfusikum, zihurumieni zisikitikieni nafsi zenu, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban, kwani nyinyi hamuombi kiziwi wala aliyekuwa mbali. Innahu ma'akum, Mungu yuko na nyinyi. Innahu sami'un qarib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikilizaji wasikia na yuko karibu. Qultu, al-Imam an-Nawawi yasema irba'u, neno Mtume kuambia irba'u ala anfusikum bi fathi al-ba'i al-muwahhada ma'nahu urfuqu bi anfusikum, ifanyieni upole nafsi zenu, bi maana zisikitikieni, msipige kelele mpaka mkakosa. Na hii si nahyu tahrim kama walivyoeleza ulama, si katazo la kuharamisha, si kwamba ni haramu mtu akifanya hivyo, bali Mtume Muhammad aliwaona katika safari na katika dhiki na tabu na jua na majango kama yale, na pengine na uhaba wa maji, kisha watapiga na makelele kwa sauti kubwa zaidi, nguvu zitapotea, na pengine wahitaji kuhifadhi nguvu zao kwa sababu ya kupambana na maadui waenda kupambana na wao. Warawaina fi kitabi Tirmidhi alhadith almutaqaddim fi bab istihbab talabihi alwasiya.
Na tumepokea katika kitabu cha Imamu Tirmidhi katika hadithi iliyotangulia katika mlango wa msafiri kupendekezwa na kuwa ni sunna kwake yeye kutaka wasia, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa baba Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alimwambia yule sahaba wakati alipokwenda kwa Mtume na yuwasafiri yeye yule sahaba akamwambia Rasulullah ausini. Mtume katika wasia aliyompatia alimwambia alaika bitaqwallahi watakbira ala kulli sharafin, jilazimishe na ucha Mungu na kupiga takbiri katika kila kilicho inuka, kilichoangatika. Warawaina fi kitabi Ibn Sunni an Anas radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam idha ala nashzan min al-ardi qala Allahumma laka ash-sharafu ala kulli sharafin wa laka alhamdu ala kulli halin. Zote ni adhkar ambazo twafundishwa wakati ala, idha ala nashzan, wakati akipanda kijilima ama jabali ama mlima, min al-ardhi, katika ardhi iliyoinuka. Qal, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika adhiya alikuwa akizisoma akisema Allahumma laka sharafu ala kulli sharafin, e Mola, mboko wewe utukufu ama mboko wewe ni yako wewe sehemu ya juu katika kile kilicho juu, walaka alhamdu ala kulli hal, na ndako wewe himdi zote kwa hali zote. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Amantu billah. Tutaendelea katika darasa itakayofuata, babu nahyi an almubalagha fi raf'i sauti bitakbiri wa nahwihi. Amantu billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad kullama dhakaraka wa dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrika wa dhikrihi al-ghafilun, biniyati shifa wa daf'i al-bala wa nuzul al-baraka min as-sama wa qabul al-a'mali wad-du'a bibarakati sayyidil anbiya wal hashri ma'a al-kummali as-su'ada. السلامة من اللقاء، أن الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويفرج الكروب ويسهل المطلوب بجاه الحبيب المحبوب ومن إليه منسوب على هذه النيات وعلى ما نواه سلفنا الصالح، أن الله يرزقنا من رزقه الحلال ويكفينا من شر ما تأتيه بالأيام والليال. وعلى هذه النيات وعلى ما نواه الرجال نختم بها وإلى حضرة صاحب الجلال والكمال والنوال سيدي وحبيبي وطبيبي محمد المصطفى. ألف ألف صلاة والسلام عليك سيدي رسول. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا تمنعنا عن العلم والعمل بمانع ولا تقطعنا عنهما بقاطع، وهب لنا يا وهاب علما وحكمة وللرزق يا رزاق وسع وجدنا بالمطلوب والفرج مثل أيوب وفرحة يعقوب حين زالت الأحزان. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وخربات لنا في ديننا مع أهل القتر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء قيام علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر السل أنت أكرم من ستر. صلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.